The playlist.
Beka, inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Eh bwana, niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kizazi sana.
Yeah.
Karibu ese.
Da, asante sana.
Kwanza sasa hivi kulikuwa na hiyo system ya wewe kuweza kutoa zile ngoma like back to back. Kuna wakati fulani hivi ulikuwa unakimbiza sana, unazitoa sana ya.
Yeah. Yeah.
Lakini hapa katikati tena kulikuwa kuna kolabo ambazo utakuwa uzifanye. Last time ulikuja hapo ukaniambia, na sijajua so far umeamua kwamba kama uachane nazo hivi, kwa sababu nakumbuka kolabo yako ya mwisho ilikuwa ni ile na Mr Blue, lakini kuna vitu vikitokea sawa.
Yeah. Yeah.
Again umekuja na ngoma yako wewe mwenyewe tena solo. Ni kwamba kolabo zinakuchelewesha, umeamua uendeleze mwenyewe au ni aje?
Hapana, hazinicheleweshi, lakini unajua kuna wakati inabidi tuangalie pia nchi zingine, sio Bongo tu. Kwa hiyo Bongo kuna muhimu, nishafanya na Blue, lakini zipo zingine ambazo nimefanya na wasanii wengine tofauti tofauti wa Bongo. Lakini katika mpangilio tu wa kurelease hizo ngoma ndo kuna kuwa na changamoto kidogo. Tunaangalia, unajua ndo maana ukitaka kufanya hiyo kufanya kurelease featuring, yani nyimbo ambayo nimefanya na msanii hata wa Bongo tu kuna changamoto, kwa sababu kuna vitu vingi anatakiwa tufanye. Mtu anaweza akakupa yeye labda mikakati yake, anataka video tufanye hivi tufanye hivi, na sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu tunatengeneza ukubwa. Umeona siku hizi kila mtu anafanya video kali kila, kwa hiyo gharama kitu vile umeona sasa kipindi tunajipanga na masuala ya magharama, tupige machupa makali na madirekta wakubwa, ikiwezekana sio hata wabongo labda wa nje, kuna kuwa na muda kidogo. Kwa hiyo kipindi tunasubiri kukaa vizuri, inabidi tutoe madude yetu wenyewe sasa, kwa sababu kuna kuwa na gharama ndogo za maandalizi labda video nini, kwa sababu hata masuala manguo manini inakuwa gharama zinakuwa chache. Kwa hiyo tukitaka kusubiri kutoa collaboration tutakaa muda mwingi sana tutoe ngoma, afu watu watakuwa wanauliza vipi baba, hauna ngoma, hauna nini?
Yeah.
Kwa hiyo tatizo kama hilo. Lakini ngoma ziko nyingi nilizofanya na wasanii wa hapa Bongo na zingine pia huko, basi tumeruka kidogo, zipo. Nadhani kufika wakati Kenya Kenya, muda ukifika tu hivyo.
Umeruka mpaka wapi? Kenya umepiga na nani?
Ndio maana nasema muda ukifika tu.
Ukiachana na Kenya ni wapi tena pengine umepiga collab?
Bado ndo tupo kwenye mikakati. Unaona tunataka tufanye collab nyingi, tunaendelea kutafuta wasanii tofauti tofauti wa nje ya nchi, huko Nigeria, wapi, Uganda, wapi, tukizifanya baadaye ikifika muda tutakuwa tunazitoa pia.
Yeah. Unafikiri
Lakini kwa sasa nimevuka Kenya tu.
Oh yeah. Unafikiri msanii kama hivyo kufanya collab za kutosha, collab nyingi na nini, ni moja ya njia kuu kama ambavyo inaaminika mpaka sasa hivi ya msanii kuweza kusogea kimataifa?
Ni moja wapo ya njia ya msanii kusonga, kwa sababu tunaamini sana, ujue tukifanya ngoma na msanii wa nje inakuwa rahisi hata kupenya nje, kwa sababu hata watu ambao wapo nje ambao wanamfuatilia sana yule msanii watakumbana nayo tu. Labda inawezekana hata kiposti tu, labda tukiachia ngoma kiposti tu, kuna watu ambao wanamfuatilia yeye na huko kwao wataona, kama wanijui mimi watajaribu kunifuatilia huyu nani. Umeona? Kwa hiyo inasaidia kiasi kikubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna msanii anatumia tena jina la Flavor na wewe unatumia Flavor. Actually ni Tommy Flavour. Nani kamfuata mwenzake?
Anaitwa Tommy Flavour.
Tommy Flavour. Na wewe unaitwa BEKA FLAVOUR. Hizo flavor flavor sana hizo.
Unajua kuna wakati mwingine ukiongea
Na kuna Mr Flavour.
Na kuna Mr Flavour eh?
sasa mimi labda tuseme Mr Flavour inaonekana nimemfuata kwa sababu Mr Flavour anaimba kitambo, hata ya moto haijatokea, au mimi mwenyewe sijatokea kwenye ulimwengu wa watu kunijua kama naimba. Kwa hiyo inawezekana mimi nimemfuata yeye. Lakini Tommy Flavour kuna wakati mwingine unajua tukiongea tunaonekana kama huyu jamaa anadharau ana nini. Lakini kiukweli Tommy Flavour huyo mimi nimeanza kumjua juzi juzi, kumsikia sio kumjua. Hata hapa saizi ukiniambia bwana Tommy Flavour ndio yuko wapi, utanipa ugumu kidogo, afu nitaonekana kama na changamoto kiukweli. Yaani nimeanza kumfahamu kwa kweli uongo.
Kwa hata umfahamu yani.
Yaani nimeanza kumsikia juzi juzi hapa Tommy Flavour, Tommy Flavour, lakini nasikia ni mtu ambaye anaandikia watu nyimbo, sijui anafanyaje hivi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni yeye ndo ambaye amekufuata wewe.
Atakuwa kanifuata au sija. Ndio maana kwa sababu nasema mimi nimeanza kumjua juzi. Inawezekana yeye wa kitambo sana. Mimi kwa sababu simfahamu ndio maana, lakini sijajua nani kamfuata mwenzie.
Okay. Na hiyo wewe kwako naiona ni kitu sawa tu, yani anaweza kaja mwingine Omi Flavor, Ami Flavor, Slash Flavor, Juma Flavor.
Yani hata akija Juma Flavor, Abduli Flavor, fresh tu.
Abduli Flavor.
Yeah.
Sio mbaya, good tu.
Au sio?
Yeah.
Wewe pia umesema kwenye bio yako ya Instagram pale kwamba ni mwimbaji lakini pia ni mwandishi wa ngoma na pia ni mwigizaji.
Yeah. Yeah.
Umeshawahi kuandika ngoma ipi hit kubwa ya msanii mwingine ambayo sio yako?
Unajua mtu akiandika yeye ni mwandishi sio kwamba lazima amwandikie msanii mwingine.
Hata kijiandika ngoma zake. Mimi ni mwandishi ambaye nachora ngoma zangu. Lakini zipo hata ngoma za wasanii wengine nimechangia maneno. Na sijawahi kuliongea na hata sitakagi kuliongea kwamba bwana mimi nilimsaidia mtu fulani kwenye nyimbo yake kuandika.
Okay. Kwa nini hutaki credit wakati umeshiriki kwenye ngoma?
Mimi sina haja na credit hizo ndogo ndogo sana hizo.
Wewe
Inabidi nipambane nitoe mashine zangu watu waniumwe yani ndio nijue.
unataka credit zipi kubwa kubwa?
Hizo za kumwandikia mtu? Sio issue mbona. Yaani unasema eti mimi ni mwandishi namwandikia wewe. Mimi kwangu naona bado hata sio issue kubwa.
Kwa hiyo wewe umesema kuna baadhi ya maneno na baadhi ya maandishi unaweka kwenye ngoma za wasanii wengine, alafu unaona ni barida tu.
Yeah. Yaani barida tu kawaida tu kwa sababu mimi sinajielewa, najikubali afu na maneno kama yote. Kwa hiyo nikimpa mtu maneno matatu yani naona fresh tu.
Lakini wengine wanaifanya kama biashara.
Wengine
Na wapo wengi wanafanya kama biashara.
Wengine wanafanya kama biashara.
Umeona? Na hata mimi pia naweza kufanya kama biashara.
Lakini wewe sio mmoja wao.
Mimi sio mmoja wao. Yaani mimi mtu
Kwa nini hutaki kutumia kipaji chako cha uandishi ambacho kwenye bio yako ya Instagram umekiweka kama sehemu yako nyingine ya biashara?
naona yani mimi bado sijafikiria ile kusema kwamba eti bwana nitumie hiki kipaji changu kuandikia watu iwe kama sehemu ya biashara nyingine upande wangu. Hapana. Lakini nakaribisha na wapo watu wengine ambao nishafanya nao, nishawasaidia, nishafanya hivyo. Hata mwingine pia akihitaji anaweza.
Kwa mfano nani na nani umeshawahi kumsaidia?
Ndio maana nasema sijawahi kuongea na siwezi kuongea. Wenyewe wanasikia, wanaosikiliza wanasikiliza, wanajua.
Au uliwahi kupata mkwanja ukaambia bana, shika huu mtonyo usiseme.
Sijawahi, hapana, sijawahi kupata mkwanja, alafu sijawahi.
Mkwanja umekutuliza.
Yani mimi kiukweli kuna dada mmoja ndio natakaga nipe mkwanja. Lakini mwenyewe hajanipa mkwanja, hata nyimbo yenyewe sijampa. Ipo studio mpaka leo kwa sababu alikuja akasema nataka nyimbo, nikamwelekeza hivi na hivi na hivi, nikarekodi kabisa maneno yangu kwa sababu nikiwa nampa mtu anaingiza mimi afu yeye anakopi.
Ile frame ile.
Akazama. Hajapiga simu, hajafanya chochote. Kwa hiyo nataka mimi nimpigie simu. Sijampigia na simpigii, na hata akipiga tena leo nadhani nyimbo yenyewe tena nishaipigia mahesabu.
Ah.
Hujafikiria pia wewe kuifanya kama biashara, kwa sababu kwa watu wengine ni kitu ambacho kinawaingizia mkwanja, kwa sababu alikuja hapa Young L kutoka Nigeria, ni msanii mkubwa, lakini pia ni mtu ambaye anaandika, so ameweka hiyo pia kama sehemu ya biashara, sehemu ya kumuingizia pesa.
Yeah.
So wewe kwa upande wako hujafikiria hiyo?
Sasa umeona Bongo hapa? Bongo hapa andika hata ngoma iiti, yani hata iweje, hata iwe ya dunia. Hakuna chochote unachopata. Yani zaidi mtu kiandika, yani mkataba wa kuandika nyimbo Bongo unavyojua mimi, mtu kakuita studio amesaidiana kakulipa kama 500,000, ikizidi sana milioni, ndio umeishia hapo, yani mmemalizana.
Kweli?
Mmemalizana, nani aseme yote mwandishi mkubwa wa Bongo hao wanaandikia watu kwamba bwana yeye anaandika ngoma afu wanakuwa na mikataba labda nitakuwa na kila show napata hivi. Hakuna. Yani ukilipwa kama 500,000 au milioni, tena hakuna anayelipwa milioni. Wengi.
Barnaba amekuwa analipwa, anafanya sawa sana.
Sawa, lakini mimi unajua siwezi kujua kwa sababu sijawahi kuona, sijui hata mkataba wa Barnaba alosainishana na watu ambao kawaandikia nyimbo. Kwa hiyo siwezi kumuongelea. Lakini ninachokijua mimi hicho ndio kipato kikubwa cha waandishi wa Bongo. Yaani 500,000 imezidi milioni.
500,000.
Hakuna zaidi hapo. Uongo. Yaani tutakuja kuongopeana hapa.
Ambayo wewe BEKA FLAVOUR 500,000 wala milioni huitaki hiyo.
Sasa mimi nikiandika ngoma kama ni kali, yani ngoma kweli kali. Ikitoboa, yani mimpa mtu kanipa 500,000 labda imetoboa. Atakuwa anapiga mashow huko analipwa milioni 5, milioni ngapi? Mimi ndo nimekula 500,000 yangu tumemalizana tena.
Lakini si unaendelea kusogea, kwa sababu kama huyo Tommy Flavour alikuwa anaandika, lakini sasa hivi kupitia uandishi amekuwa ni msanii ambaye anakuja.
Nasogea wapi? Yeah. Inategemea, yani mimi kwa upande wangu yani ieleweke hivyo tu. Nitakuwa naandikia watu ambao wananifuata, tukiongea, tunaandikiana au tunasaidiana kwa sababu mimi sisemegi mwandishi. Mara nyingi nikienda kumsaidia mtu namsaidia mwenyewe anakuwa mwandishi. Kwa labda tunachangia maneno, bwana hapo toa ili weka hivi. Wewe kulingana vile anavyoniamini.
Sawa sawa.
Hivi hivi na hivi, lakini sio kwamba mwandishi. Lakini wapo watu wengine pia nimewaandikia ma underground, manini, hivyo watu wengi.
Au sio?
Wengine watakakuja kutoka, mtu akienda kuongea kwenye interview, bwana nyimbo hii kaandika mtu fulani. Sawa. Lakini sio mimi nikaongee ongee nikafanya nini.
Okay. Sawa. Kwenye hiyo sehemu ya actor, umeshawahi kuact labda kwenye movie yoyote au kitu chochote kile? Tumeona Chemical umefanya naye ngoma ya Asali
Sija.
Asale.
Yeah.
na ile chorus umechinja sana, umeua sana.
Yeah.
Na Chemical ni kama vile mwanao wa karibu, mnafanya naye kazi, amekuja na movie yake yuko na Wema Sepetu.
Yeah.
Wewe pale juu umeandika actor, ushawahi labda kuigiza, kufanya kitu cha namna hiyo?
Tunarudi kule kule. Sijawahi kuigiza movie yoyote au labda sio mchezo wote sijawahi kufanya. Lakini vile ninavyoigiza tu hapa kwenye nyimbo zangu nikiwa nafanya video, nikifanya nini, ndio maana nimeandika pale 9 hectares. Kwa mfano nilikuwa zamani ujue kuna tulikuwa sisi kwenye nyimbo zetu zamani tulikuwa tunacheza sana wenyewe, hatujawahi kumweka mtu kama aigize afanyaje, hatujai. Na hata kwenye nyimbo zangu mimi sijawahi kumweka mtu aigize. Nafanya mwenyewe kwa sababu kwanza mimi bado natafuta kujulikana. Na siwezi kumweka mtu akaigiza kwenye nyimbo yangu na wakati mwenyewe bado natafuta watu wanijue. Yaani kwenye video yangu aonekane mtu anajulikana lakini bado unamwona Diamond alikuwa na cover yake moja ya A Boy from Tandale, aliweka kipicha cha mtoto.
Kwa hiyo BEKA FLAVOUR hajulikani? Okay.
Kwa nini alikitoa kile?
Kwa nini? Mimi sijui.
Yaani na ukubwa wake wote, lakini bado alikuwa anaona hii kuna watu watakuwa na huyu nani? Kaleta picha lake, ndio maana mimi bado natafuta kujulikana, yani bado. Kwa hiyo nadhani bado sana kwa miaka
Alafu kwenye ile picha si walikuwa wamepiga na RJ eh?
hiyo alikuwa amepiga na Raji, lakini akaitoa akaweka nyingine. Unajua watu bado wanatafuta matundu bado kabisa. Watu yani hatujalizika. Kama Diamond hajalizika, mimi nitalizika.
Okay. Eh bana. Tayari sana ya mama. Anyways, we are coming back, au sio? Mastori kibao na BEKA FLAVOUR right here, do not go nowhere. BEKA FLAVOUR anasema yeye bado anataka kujulikana na anasema hata Diamond mwenyewe ndo maana aliamua kutoa ile picha alikuwa ikimuonyesha akiwa mtoto boy from Tandale, na akaweka ile picha ambayo sasa amekuwa sasa hiyo sasa itakuwa ni nini? Boy au a man au nini? Au a guy from Tandale?
Imebaki vile vile boy, kwa sababu hata kubadilisha hajabadilisha jina.
A boy from Tandale.
Hayo mambo tuachie kina Justin Bieber huko, wanatoa ngoma afu video wanaweka watu wanacheza. Tayari washakuwa hivyo, mtu akisikia tu fresh, lakini mimi bado. Mimi bado.
Wewe yani huwezi ukatoa video ambayo wewe huonekani hata kidogo, kaachia watu wengine tu.
Yaani bado kama taendelea kuishi duniani sio miaka mingapi mbele. Yaani mpaka nione kweli hapa sasa Beka. Nikidondoka hapo South Africa watu wanashangaa.
Oh yeah.
Nikidondoka wapi watu wanashangaa. Yaani vile.
Hiyo ndo unaitaka hiyo.
Hapo sasa hapo tunaweza tukajaribu tukapima.
Yeah.
Lakini sasa hizi bado.
Kipimo cha wewe kusema bado inawezekana hichi nachoenda kukisema kina maana hiyo. Mfano, wewe na Aslay imekuwa ni watu ambao mnapendwa, lakini again kama mnashindanishwa fulani hivi, na zinakuja hata comment ambazo mara nyingi mimi naziona kwamba Aslay kama amemwacha hivi kidogo BEKA FLAVOUR kwa sababu ulitoa video wewe siachani nawe, lakini ina kama 180,000 TV views.
Yeah. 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 Yeah.
Alafu Aslay alitoa
Totoa.
Yeah.
Totoa ya ina kama 800,000 na kitu hivi kwenye 900,000 hapo ndani ya kama wiki mbili nadhani.
Yeah. Yeah.
Alafu video zake nyingi, kwa mfano ya mwisho ile ni Bebe ina 3.4 million.
Yeah.
Ya kwako wewe ambayo imetazamwa sana ni Libebe ambayo ina 3.7 million, na hiyo ni ndani ya mwaka mmoja.
Yeah.
Ya kwake na kama miezi michache hapo, miezi kama minne ya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wanaangalia hizo namba za views, wanaona Beka bado ameachwa sana. Ni moja kati ya kitu ambacho kinasema kwamba Beka kwamba bado.
Ni kweli halina ubishi kwa sababu mimi na Aslay kaniacha. Unajua siku hizi muziki upo sana kwenye hizi nini? Tuseme tu upo sana kwenye Instagram. Yaani mtu mwenye followers wengi ndo anapata viewers wengi. Hata YouTube kwa mfano. Lakini mimi kuna changamoto ya video yangu mpya niliyoachia. Kwanza video yangu mpya, meneja wangu ambaye anasimamia YouTube yangu channel, siku ambayo tunataka tuiachie, alikuwa unajua kama video nataka kuiachia Ijumaa labda au Jumatano, mnakuwa unatengeneza maandalizi, unatengeneza link, unafanya nini maandalizi. Kwa kipindi anatengeneza link hatukuwa pamoja. Katengeneza alafu akanitumia mimi nikae nayo. Yaani unajua unatengeneza link unaiblock, unamtumia mtu anaangalia peke yake. Kwa alituma private.
Private ile.
Akatuma kwangu
Unlisted inakuwa.
nikawa nimeitazama, lakini video ilikuwa imeishia kati. Umeona yeye hakulijua, nikamwambia mbona hii video inaishia kati link? Kwa mfano tukiipandisha afu watu inaishia kati tatizo. Hebu angalia, akaangalia akagundua tatizo. Kwa hiyo akaitengeneza nyingine. Kuitengeneza nyingine akanitumia, amesahau kublock. Kwa hiyo yani kama muda wa dakika 30 hivi, yani mimi nilikuwa sipo online, kuingia online naifungua naiona iko wazi, wameangalia watu kama 100 na zaidi 200 sijui.
Iko public yeah.
Yani iko public. Nikamwambia mbona video haujaitia lock? Akasema yani mwenyewe kashtuka, yani sio alivurugwa na nini. Alafu dakika 2 tu yani kwenye magrupu yote nimeiona. Yani video kwenye magrupu, unajua muziki upo sana kwenye magrupu yote, nikiingia mtu watu tayari wananionyesha hii, wananionyesha hii, alafu watu wana download wanaonyesha.
Eh bana. Watu wamesha share.
Kwa hiyo hiyo issue ilivuja kama Jumanne hivi. Video nimekuja kuitoa Ijumaa. Kwa hiyo ilikuwa haina upya. Cha kwanza ilikuwa haina upya kwa watu. Na naamini sana hilo ndo tatizo lilisababisha video yangu isiwe na viewers wengi.
Haikuwa na uspecial huo.
Yaani haikuwa na special huo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima iwe hivyo, watu wawe wachache wa kuangalia. Lakini pia mimi ni mtu ambaye na Instagram yangu na followers wachache sana. Toka nilihakiwa account yangu ya zamani ambayo ilikuwa na followers wengi 300,000 400 kasoro hivi. Toka nimeibiwa ile nimefungua nyingine ina 84,000.
84,000. Yeah.
Kwa hiyo ni wachache sana. Hata kuna watu wengine hawajui kama yangu ile. Umeona hata mtu akiingia akiona hii anajua huyu sio yeye. Kwa sababu kuna watu wengine manini tu, yani hawa watu wanaitwa ama account fake fake hizi.
Promoters. Aha.
Hizi account fake. Unakuta kuna account nyingine imenipita hata mimi ya kwangu.
Ya shabiki.
Au ya shabiki au tunafanana. Kwa hiyo mtu kujua yangu ni swala gumu. Alafu kingine, yani ukitoa video una followers yao ukiweka link. Yani kwanza hawa chukua hao watu wako 80,000 waangalie. Wote waishi, alafu anze wengine kuwatafuta, shughuli ipo.
Kwa ina maana kwenye video yako ambayo imetazamwa na watu laki na 80 na kitu, 80 unaweza sema alafu 100,000 ndio ambao umewatafuta.
Ndio maana 80 ni wale followers wangu kwanza, kwa sababu nikiweka pale lazima mtu aone. Alafu 100,000 ndio wanawatafuta wengine wanaongezeka ongezeka. Kwa hiyo hiyo kitu inachangia sana.
Ah.
Umeona Diamond akiweka video leo linki pale kwenye bio yake, ana followers milioni 4.
Mm. Mm.
Lazima yani wataangalia wengi, yani mziki uko huko siku hizi. Yani mwenye followers wengi lazima tu kuwe na wepesi hata watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwanza ni mtu ambaye na watu wachache.
Mm. Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo Aslay ukimlinganisha na mimi ana followers milioni na 800,000.
Mm. Mm.
Kashanipita.
Mm.
Kuna vitu vingine mimi hujua na kuwaga mkweli, sitaki kubishana, sitaki kujifanya mimi niko sehemu fulani, kukwepa kwepa nipambane na huyu mtu na kati kanizidi vitu.
Kwepi kwepi. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ukweli wote, mimi Aslay kaniacha sehemu fulani.
Kwenye nini amekuacha?
Kaniacha kuanzia hapo kwenye viewers wa YouTube, kwenye followers wa Instagram, kwenye kila kitu, yani hata nyimbo pia.
Mhm. Hadi kwenye mziki.
Hadi kwenye muziki Aslay ana nyimbo nyingi, yani ukichanganya ukitaka kufanya albamu anaweza kafikisha albamu 2.5 au 3.
Okay.
Mimi ukichanganya nyimbo zangu labda na albamu moja na zaidi.
Hatari sana.
Kwa hiyo kanizidi vitu vingi.
Sawa.
Na uwaga sitaki kuleta ubishi sana kwenye hili swala kwamba bwana mimi nifanane na mtu fulani, hapana.
Mm.
Mimi muziki wangu unajijua, unajibeba, una kila kitu. Kwa hiyo ukinifananisha labda kwenye kazi yangu sasa kwamba bwana kazi yako hii na kazi ya yule mtu vipi?
Mm. Mhm.
Hapo naweza nikatetea kazi yangu kwamba kazi yangu mimi naiamini sana.
Sawa, turudi hapa kwenye point ya support ya wasanii kwa wasanii na support ya mashabiki. Inawezekana mashabiki wametengeneza hiyo namba ya views ambayo ipo hapo, lakini huwa tunaona ile kwamba wasanii unaweza ukamtumia mwenzako kwenye magrupu huko, kwenye magrupu I mean, hiyo linki labda mtu kama Aslay na wengine wakasema bana, naenda kwenye linki ya Beka kutazama video yake mpya na cover labda na ka clip na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haujapata hiyo support, ndio maana hizi views ziko hivi.
Hiyo pia ipo kwa Bongo, ipo sana. Yaani tunavyozidi kwenda watu tunakuwa na ubinafsi sana, na hilo ni swala ambalo sidhani kama linaweza likaisha kwetu wasanii.
Mm. Mm.
Unajua mtu ambaye yuko sehemu fulani anahitaji aendelee kubaki yeye pale pale, hataki mtu mwingine aende pale.
Mm-hmm.
Au labda kama anataka mwingine aende, basi labda ana mchongo naye au ana chochote anachopata kupitia yule ambaye anaweza kumsupport.
Eh.
Iko hivyo. Yaani ukimwona mtu yote ambaye anamsupport sana, ujue namsupport kwa sababu na kitu nakipata kutoka pale, lakini mtu mwingine tu from nowhere anakuwa kuna ugumu.
Mm.
Yaani kuna ugumu siku hizi watu watusapotiani, kuogopa kwamba nikimsupport huyu inawezekana akamove afu ikawa kama ananikaribia au ikafanyaje tatizo.
Mm.
Kwa kila mtu anapambana na maisha yake. Wasanii kila mtu anapambana mwenyewe.
Pambana. Eh.
Unaona, unajua zamani tulikuwa na magrupu. Zamani kulikuwa na grupu fulani la wasanii wengi, lakini unakuta labda mtu fulani akiweka kitu mule, kuna watu wanakishambulia sana, wanachanganya, wana comment, wanafanya nini.
Yeah.
Alafu kuna mtu mwingine akiweka kitu, watu kama wakioni vile.
Mm.
Kama wakioni, yani huo ni ubinafsi tu upo. Na upo, yani upo hauwezi kuisha na hisi. Hauwezi kuisha, sijui kitokee nini.
Mhm.
Kinachotakiwa wasanii tu, yani tushirikiane. Yani tuwe na umoja kwamba bwana huyu katoa ngoma yake. Mwingine ajaribu kuishare, ajaribu kupost, afanye, kwa sababu mara nyingi ninachoamini nikitoa ngoma mimi najitahidi sana kuwekaga kwenye magrupu yote ambayo nipo, au kuna watu ambao wanaweka mule kwenye magrupu hapo.
Mhm. Mm.
Lakini unaweza kuona wamepost watu wawili, watatu, wanne, au wengine wale ambao wanawatumia private.
Na group ni watu kama wangapi?
Wengi wengi unakuta wapo humo watu wasanii maarufu wapo wengi, lakini kuna ugumu. Wengine ambao wanaposti, kuna watu kabisa wanawatumia private, sio kwa sababu ukimtumia mtu kwenye group inawezekana group kuna aingii mambo mengi.
Yeah. Mambo mengi na nini.
Kwa hiyo unamfuata mtu private, bwana hiyo kazi yangu ni wachache wanaposti, wengine wanakula buyu, na wenyewe wakitoa ngoma pia unakuta link yao akakutumia private, yani wa kwanza anakutumia.
Mm. Na wewe unaipost.
Yani hiyo ndio maana kuna interview moja nishaongea siku hizi, unaona japo na followers 80,000, lakini nitakomaa, najua nitawapata tu.
Na wewe unapost. Mm.
Kwa sababu kama nafanya muziki mzuri na naamini watakuja, nitakuwa nao wengi. Kwani wale wa mwanzo niliohakiwa niliwapataje? Si hivyo hivyo, naamini watakuja wengine.
Yeah.
Kwa sasa hizi mimi kwenye Instagram yangu hii mpya ambayo ina followers 80,000, ukiona kuna clip, yani kuna teaser ya msanii au nimepost kitu cha msanii mwingine yoyote, ujue huyo mtu pia ananisupport.
Mm.
Yani nikifanya kitu anafanya, lakini ukikuta kuna mtu ambaye anisupport mimi na mimi akatuma kitu chake, hata kama hajatuma au kakituma kwenye group au kanitumia na kaniomba kabisa, siwezi kupost.
Oh yeah.
Yani sipost, yani hiyo ndo niliahidi na nimeapa hiyo, yani hiyo hata awe nani.
Hiyo period. Hiyo hatari hiyo.
Yani hata awe nani, yani kama wewe unisupport mimi siwezi kusupport, sina support ya kukusupport kwa sababu haunisaidii chochote.
Mm. Sina sababu ya mimi kukusupport. I like that.
Kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji kusaidiwa nifike. Kama unajua mimi na followers 80,000, lakini kuna mtu ananitumia clip yake ana watu wengi. Nikipost pia kuna watu wanaona.
Yeah.
Alafu kuna wasanii wakubwa kabisa, ukiangalia hata YouTube channel yangu, wakubwa ambao wamenitangulia kwenye muziki.
Mm.
Mimi nimewapita hata subscribers, nimewapita hata viewers wengine wa video, hata kila kitu.
Mm-hmm.
Wapo, Lakini sasa huo ndo muziki, sio kwamba nimewapita vile ndo nimewapita na ukubwa kwenye muziki. Hamna, hivyo vitu vinakuaga, heshima yao inabaki pale pale.
Heshima yao inabakia pale pale.
Kwa hiyo kikubwa tusapotiane.
Oh yeah.
Haya.
Alafu watu wakijigundua kwamba bwana sisi tupo katika kundi hili na kuna watu wako katika kundi lile, basi bora tuungane au waungane hao ambao wapo kwenye nafasi hii, tushirikiane, tubustiane wenyewe, twende sehemu fulani.
Yeah.
Haya.
I like that.
Yeah.
Tusiondoke hapo kwa Aslay, alafu Ami naye ana kitu.
Haya.
Kwenye video yako ya Siachani Nawe, au sio bana?
Yeah.
Kwanza ile video Vixen yule hatari sana yule.
Kulikuwa na changamoto kidogo.
Changamoto ilikuwa lazima iwepo.
Lazima iwepo.
Kwenye set kulikuwa na changamoto gani? Ulipata shida sana.
Changamoto. Kulikuwa na shida kwa sababu kwanza hata yule video queen mnamuona pale ni mtu ambaye yani mwanzo kutakiwa awe yeye. Jose alinitumia picha ya mtu ambaye anatakiwa awe video queen.
Hatari.
Kwa hiyo nilivyoenda location nikamwona kaja huyu dada.
Ukawaka.
Nikamwona huyu dada. Sasa kumuona huyu dada huyu nikafungua zile picha. Nikamwambia Jose, mbona hizi picha sio huyu? Akashtuka akasema sio huyu. Yaani mwenyewe kavurugwa eti na mambo mengi. Kavurugwa, sio huyu vipi? Nikamwambia angalia una usio. Akasema ah ya kweli sio huyu. Yule sio na nini? Hapo saa ngapi jue? Saa 6:30 usiku.
Hatari.
Yani hatujaanza kushoot. Akaniambia da nimechanganya rafiki yangu kweli. Nikamwambia sasa mpigie huyu kwa sababu huyu mimi kwenye picha ndio nilikuwa naona leo nakuja kushoot na huyu. Kaja huyu inakuwaje? Akasema hapa tunafanyaje? Usiku kweli ataamka sasa. Akampigia. Kumpigia kweli alipokea simu akaja. Kuja location akafanywa makeup. Kipindi hicho kaishafanywa makeup juu. Na yule akafanywa makeup sasa tukawa tunapambanisha nani ataua huko. Sasa Jose akawa anawashuti wote, yani anawashuti wote wawili. Hajulikani nani atakuwa main. Lakini katika kushuti kwenye picha akaniita akaniambia bwana hapa kuna picha. Kuna mtu kwenye picha anaua sana, alafu kuna mtu kwenye picha haui sana. Lakini nitakuonyesha kwenye editing nitakuita. Kwa hiyo akashuti tulivyomaliza tulivyoenda kwenye kuedit sasa ndo akaniambia tumtumie huyu.
Kapiga panga yule mwingine.
Tukapiga panga, si unajua tena siwezi kubishana mwanzo wa director. Tukapiga panga akabaki yule yule wa mwanzo alikuja mwanzo ambaye mimi nilikuwa namkataa huyo.
Hatari yale mambo ya.
Umeona? Yaani huyo nilikuwa namkataa lakini ndo kabaki.
Ndio maana kuna some comments kwenye video. Kama dada kama hajachangamka, yani kama alikuwa down fulani. Nimekutana na hiyo comment na nikasema pia nitakuuliza kuhusiana na hilo. Yaani dada kama sijaona kama kuna sehemu ametabasamu.
Yeah. Yaani unajua kwanza mwenyewe nadhani alihisi ule mchezo pale location.
Okay.
Kwamba da kuna mchezo, kwa hiyo kama alikuwa yani tumemkata fulani hivi kaona da.
Mashabiki wanafuatilia.
Lakini wanafuatilia lakini hivyo vitu vinatokeaga sana location mara nyingi.
Sema baada ya pale mlienda wapi?
Hapana, kila mtu aliamba. Mimi niliondoka zangu mageto. Huyu nadhani alibaki na Jose ndo kwa sababu watu wake mwenyewe anajua wenyewe.
Na Jose. Watu wake Jose na watu wapi na wapeleka.
Anawatoa wapi anawapeleka wapi.
Anyways.
Mkaziba pale. Mkaziba pale. Anyways, let's keep that one. Kuna look fulani hivi, yeah? Inafanana na look ya Aslay kwenye video yake ya Nibebe. Ile pull neck na ile koti, ile all white, ile nyeupe yote na nini.
Yeah.
Aslay alipiga ile. Inspiration imetoka kwa Aslay au designer wenu ni moja?
Hapana, alafu mimi nguo nyeupe ni mtu ambaye nazipenda kitambo tu. Nakumbuka hata video yangu ya kwanza kabisa nilikuwa nimevaa maguo meupe kibao, masuti yale libebe.
Lakini vile vile pull neck ile na koti na nini.
Nili yani hivyo, lakini kwenye mimi nadhani video ya Aslay naijua, nimeitazama mwanzo mwisho. Hajavaa koti. Yeye alikuwa na pull neck tu na sijui alivaa na nini, mikato hiyo.
Lakini mikato hiyo.
Kwa hiyo mimi nilivaa koti. Nadhani Jose akaniambia bwana usivae koti tu mwanzo mwisho, vua. Vua. Mimi nikavua, namsikiza director pia tukiwa location. Nikavua, akachanganya picha. Imekuja kuonekana kwamba picha zimefanana na Aslay, lakini hakuna ubaya. Unajua kuna kitu kimoja ujue watu wanatakiwa waelewe, kitu akivaa mtu mwingine lakini wewe hujakivaa, ukija kukivaa na wewe kwako kipya. Yaani kipya, usiseme hiki kavaa mtu fulani, wewe hujavaa kwako bado wewe kigeni. Kwa hiyo yani ikitokea taraba kavaa mtu fulani, wewe hujavaa. Ukivaa sio kwamba umekopi. Kwako ndo mpya umevaa unaua.
Lakini sio kuvaa vile vile alivyovaa yeye. Kama amevaa na pensi labda nyeusi, pensi yenyewe ni ya brand fulani, akaweka cheni mbili na akaweka cheni mbili, akaweka yani ile mikato kufanana.
Ah, okay. Asa Aslay pale okay, Aslay alivaa cheni mbili.
Shida sio brand. Angalia ile mikato, ile mpangilio wa zile nguo na yes, tumeongezea Nyamwezi.
Mimi nilivaa cheni kama 4 pale.
Na ndio maana Jose akamwambia na si tupige na koti hapa.
Kujiongeza.
Hapana, yani mimi nilikuja full hivyo na koti na nini, alafu nilikuja na kitu kingine kabisa cha kuvaa ndani.
Oh yeah.
Lakini Jose akasema hiyo koti ukipiga na hii, nilienda na miguo mingi mingi. Umeona? Kwa hiyo ukipiga hiyo hapo utaua. Nikavaa. Yeah.
Haya.
Sawa.
Yeah.
Aya, tukirudi kwenye Instagram page yako, juzi ilikuwa ni Julai 29, Jumamosi, baada ya uteuzi wa Jokate Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe.
Yeah.
Uliposti pia ile kuhusiana na ukuu wa wilaya, lakini baadaye ukaongeza kitu pale chini ukasema kwamba unahisi kesho atakuwa ni Shilole.
Yeah.
So kwa nini link yako ilikuwa inamlenga Shilole? Kuna nini?
Vile vinakuwaga vitu kwenye Instagram, kuna wakati mwingine inabidi tuchangamshe changamshe watu hata waendelee kupitia pitia, kwa sababu unaona kuna kama hivyo account mpya. Lakini nilisema vile kwa sababu kwanza kabisa pongezi kwa dada Jokate, mheshimiwa, kwa sababu unajua wasanii au sisi wananchi wa kawaida tulioko tusisi kwamba serikali yetu imetusahau au mheshimiwa JPM rais ametusahau. Hapana. Kuna muda anatufikiria na anatukumbuka, lakini wenyewe sasa tunaishi vipi huku mitaani? Sasa sisi wasanii tunaishi vipi kwenye mazingira gani? Umeona Jokate mpaka ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya kwa sababu kwanza Jokate hata kama na matukio ambayo sio mazuri mheshimiwa, lakini ya machache hayapo, yani sio kama wasanii wengine. Wasanii wengi siku hizi Instagram tunafanya vitu vya ajabu. Yani vitu vya ajabu, hususan madada zetu. Hawa wasanii wetu unajua wanachanganya sana muziki wao na hivyo vitu vya ajabu, wanahisi sijui labda ndio unawapush, unawapeleka vitu vya ajabu, mapicha ya ajabu ajabu manini.
Vitu vya ajabu kama vipi?
Hiyo sio kwamba nasema mimi, hata nyinyi wenyewe mnaona, kwa sababu ni watu ambao mnapita kwenye akaunti ya wasanii wengi wanafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo ile tabia yako ambayo unaonyesha wananchi, usizani wanaiona wananchi, hata viongozi, hata wakuu wa nchi yetu wanaviona. Kwa hiyo usikae ukafikiria labda kesho na kesho kutwa ukafikiriwa na wewe kama alivyofikiriwa dada. Dada alikuwa na mtu ambaye anajiheshimu. Mimi namfuatilia miaka mingi na nisha mtu ambaye tushasafiri naye kwenye tour kama mbili moja hivi tunaonana, ni mtu ambaye anajiheshimu, anafanya. Ndio maana hata sijashangaa kuonekana yeye kateuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Nikaona kitu kizuri.
Kwa Shishi uli mention pale kwa sababu ibidi aachane kabisa kwanza na hivyo vitu ambavyo mheshimiwa anaweza kana viona.
Kama mimi sijasema kama anafanya, lakini kama anafanya aache. Kwa sababu kwanza ujue Shishi ni mtu ambaye anajiamini.
Okay.
Mwenyewe alijiita Shishi Trump, siku hizi Shishi Magu. Umeona, anajiamini, anafanya vitu vingi, yani mfanya biashara, anafanya mziki, anafanya vitu vingi. Kwa hiyo anajiamini, lakini kama anaona kuna mapungufu na anafaa kuwa kiongozi, basi anatakiwa tu aishi kwenye, yani aishi kwenye maisha ambayo wanaishi viongozi. Basi unaweza kufikiriwa, na sio Shishi, hata watu wengine wapo. Huwezi kujua kesho hata mimi naweza nikapewa kitengo, lakini maisha yangu yani ya kwenye Instagram yakoje au ya mitaani yakoje? Huwezi kupewa uongozi wa serikali afu mtu na mambo ya ajabu. Uongo.
Oh yeah.
Uongo. Kwa hiyo nilisema vile kumpongeza dada, lakini pia hata wasanii wengine wajijaribu kuishi katika maisha. Muziki sio lazima ufanye vitu hivyo ambavyo wao wanahisi. Umeona, uliongea kitu mwanzoni kabisa nimefika, ulikuwa unaongea hatua ya V-Money, sijui watu wa support wafanye nini. Kuna watu wana support vitu ambavyo vina maana kabisa. Yaani wapo, yani makampuni manini, mtu msanii au mtu yote akifanya vitu vya ajabu utakuta wanataka kile kitu, wakibrand wafanyaje kitu, lakini mtu ambaye anatengeneza kitu kingine ambacho kina faida na kina kitu hawana mpango naye.
Yeah. Yeah.
Unajua Jux na V wamefanya kitu kikubwa sana kwenye muziki.
Definitely.
Kuanzisha ile issue, watu tunafanya mashow kwenye maklabu.
That's right.
Yeah.
Umeona, kwenye viukumbi vingine vya ajabu sana.
Ile ni live uwanjani ile. Yeah.
Hasa mtu anafanya uwanjani, anajaribu kujiwekeza mwenyewe, watu wanatakiwa watokeze waweke, lakini sijui watu wanakuwa hawana, yani sio hawaamini, yani wametokea wamekremisha kwamba hapa ukitaka kuwekeza wekeza kwa mtu fulani tu.
Oh, yeah.
Umeona, yani hapa mtu fulani ukiwekeza ndo, lakini kwa mtu fulani hamna kitu. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa ndo maana pia mahusiano yako hayapo kabisa mitandao, ndio maana wewe mapenzi ya mitandao huyataki kwa ajili ya kulinda brand yako.
Mtu hayo siyataki. Unaruhusiwa, unaweza kupost mahusiano yako ambaye yako real, sio mahusiano ya ajabu ajabu. Unajua mpaka unaposti ujue yani umejizatiti kwamba hapa kweli mimi ndo nimefika na kikomo kila kitu. Sio unaposti leo kesho wamezinguana, wamebwagana, wamefanyaje? Kwa tunakuwa tunawazingua watu, afu ule ndo uchafu wenyewe unaitwa sasa.
Kwa hiyo ulipo saizi hujiamini.
Huo.
Una uhakika kwamba hapo ndo utastiki.
Hapa. Hapana, yani mi pale nimestiki, yani nimestiki na ndio maana naona yani hivyo, yani mimi sijawahi kuwa na uchafu, yani sijawahi kuanza kufanya hivyo vitu vya ajabu ajabu. Hata kama nafanya, yani kuvijua shughuli.
Hatari sana, low key sana.
Yani low key sana hivyo.
The playlist.